Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika mchezo wa Yanga ambao wameweza kucheza hapo siku ya jana dhidi ya Azam Football Club, mchezo ambao ulimalizika kwa Young Africans kuweza kufanikiwa kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Azam, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, ambapo kwa upande mwingine bao la Yanga lilifungwa na Clement Mzize, huku mabao ya Azam yakifungwa na Gibril Sillah sambamba na mchezaji Feisalsalum, na kutosha kabisa kuiangamiza klabu ya soka Yanga katika mchezo wa duru la lala salama. Sasa katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, kuna moja ya matukio ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo huo, ambapo matukio hayo yameweza kuacha maswali kwa mashabiki na wapenzi wa soka, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ni kuhusiana na wachezaji wao wawili Pacome Zouzoua kuumizwa na klabu ya soka na wachezaji wa klabu ya soka ya Azam na kushindwa kuendelea na mchezo. Bila kusahau kwa upande mwingine Yao Attohoula naye pia aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam. Na ikumbukwe Yanga kwa sasa mara baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Azam, kwa sasa wanakwenda kujiandaa na mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kuumia kwa Pacome Zouzoua sambamba na Yao Attohoula kwa upande mwingine kumeweza kuacha maswali. Je, wachezaji hawa wanaweza kukosekana katika mechi ambazo Yanga watakwenda kucheza hapo mbeleni, ikiwamo ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Masandawana kutokea pale Afrika Kusini? Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya soka ya Yanga siku ya leo, wameweza kuzungumzia hali ya majeraha ambayo ameweza kuyapata Pacome Zouzoua sambamba na Yao Attohoula, ambapo ikumbukwe wachezaji hawa ni muhimu sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa mujibu wa madaktari wa klabu ya soka ya Yanga, wameweza kusema kwamba mchezaji Yao Attohoula Kouassi ameweza kupata majeraha ya enka, yani kifundo cha mguu. Na tunaona kwa upande mwingine, kwa mujibu wa madaktari hawa wameweza kusema kwamba kwa sasa mchezaji huyu atapewa mapumziko na watamchunguza kwa kina. Kwa hiyo siku ya Jumatano watakwenda kumfanyia tena matibabu ili kuona jeraha lake kwamba litaweza kumweka nje kwa muda gani ama ataruhusiwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo kwa mujibu wa madaktari wa Yanga Sports Club, Yao Attohoula enka alioumia kwa sasa wameweza kumpima na kuona kwamba Jumatano ndio siku ambayo atakwenda kutoa majibu rasmi ni lini na ni muda gani mchezaji huyu atakuwa nje. Lakini kwa upande wa Pacome Zouzoua ambaye aliumia goti, mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine madaktari wa klabu ya soka Yanga nao pia wamesema kwamba jeraha ambalo wameweza kuliona kwa mchezaji huyu si kubwa sana, licha ya mchezaji huyu kuchechemea mpaka mwisho wa mchezo ambapo mchezaji alishindwa kutembea. Tunaona kwa upande mwingine madaktari wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kusema kwamba Pacome Zouzoua profesa naye pia kwa upande mwingine mara baada ya kupimwa jeraha lake si kubwa sana, lakini Jumatano naye pia mbivu na bichi zitajulikana kwamba mchezaji huyu atakuwa nje kwa muda gani. Je, ataweza kuicheza mechi ya Mamelodi Sundowns ambayo inatarajiwa kuchezwa tarehe 30 ya mwezi huu wa tatu? Kwa hiyo kuumia kwa Pacome Zouzoua goti sambamba na Yao Attohoula Kouassi kuumia enka kuna wafanya wachezaji wao kuingia katika mkumbo wa mchezaji Khalid AUCHO ambaye naye pia alifanyiwa operation ndogo ya goti, na tunaona mchezaji Khalid AUCHO yeye tayari ameshaanza mazoezi mdogo mdogo, huku Kibwana Shomari naye pia akiumia enka. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga ambao mpaka sasa wapo hatarini kuikosa mechi ya Mamelodi Sundowns ni Khalid AUCHO ambaye ameumia goti, Pacome Zouzoua ambaye ameumia goti, Yao Attohoula Kouassi ambaye ameumia enka sambamba na Kibwana Shomari. Kwa hiyo wananchi wamepata pigo kubwa sana, hususan kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Lakini kwa upande wa Pacome na Attohoula Kouassi, siku ya Jumatano mara baada ya uchunguzi kufanyika tena, madaktari watakwenda kuthibitisha wachezaji hawa watakosekana nje ya uwanja kwa muda gani. Na habari njema ni kwamba kwa sasa tunashuhudia ligi zimesimama kupitia mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huenda wachezaji hao wakatumia muda huu ambao kwa sasa ligi zinaendelea kwa mataifa kuuguza majeraha yao. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment. Kuumia Kwa Pacome Zouzoua, Yao Toula, Khalid AUCHO. Kwa upande wako taarifa hii umeipokea vipi kama mwanafamilia wa Yanga? Unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kuwaombea dua la kheri ili waweze kupona haraka kurejea katika majukumu yao ya uwanjani. Nenda eneo la comment katuondeshe maoni na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.